Mamlaka bandari ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA imedhani ni vizuri kuangalia jinsi ya kuimarisha yale magati. Katika kufanya hivyo tumekuta kumbe ziko bandari nyingi ambazo naweza kusema sio rasmi, wengine wanaziita bubu, sijui kama hazisemi haziongei, lakini haziongei kwa maana ya upande mmoja kwamba bandari inapokuwa inaongea inajulikana, inasikika na inaonekana na inachangia uchumi kwa maana ya tozo zile, hayo taasisi zote nilizozitaja. Kwa hiyo inasikika, inaonekana na taasisi hizo. Tunapoongelea jambo la kwanza ni mapato ya serikali na tozo hizo. Sasa bandari ile ambayo haisikiki, haijulikani, sio rasmi au ni bubu, hauwezi kupata mapato kwa sababu hakuna hata anayeona huko. Sasa hilo kidogo likatushtusha kwamba kama kweli jamii nzima ya Tanzania inaelekea katika kuangalia ule ukuaji wa maeneo mbalimbali na biashara inayofanyika, basi ni muhimu tukaangalia mapato yanayokuwa yanaweza hayapatikani, na hasa kutokana na magendo. Tumeziona bandari nyingine, ukienda pale Mbweni utaona yako maduka mazuri makubwa yanasheheni yanakuwa, lakini ukiangalia sana unaweza usiwe na uhakika kama yamepita bandari ya Bagamoyo au ya Dar es Salaam. Kwa ufupi utaona kabisa hilo tatizo la bandari bubu na bidhaa zake ambazo hazichangii uchumi zipo. Kwa hiyo sisi tukaona hilo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kwa muda mwaka mzima hivi tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha tunaangalia jinsi ya kurasimisha bandari hizo. Nitaeleza kwa utaratibu gani. Lakini mbali ya jambo kubwa hilo la mapato, faida ya kuwa na bandari rasmi ni kuhakikisha sasa uko usalama. Bahati nzuri kama nilivyosema, nafasi ya Tanzania, maeneo yote tuliyo nayo bandari kwa sasa yote yako mpakani, mpakani mwa nchi yetu ya Tanzania na nchi za jirani. Kwa suala la usalama ni muhimu na nyeti. Haiyumkinishi ni kwa nini serikali imeamua kutoa nguvu ya kutosha kwenye bandari kwa kuhakikisha kwamba vyombo vyetu vinavyofanya kazi vizuri vya ulinzi wa usalama vinakuwa sambamba katika maeneo ambayo TPA ipo. Ni kwa sababu hiyo, unapokuwa na bandari bubu huwezi kuwa na usalama. Inawezekana ziko nchi za jirani zile ambazo zimekuwa katika hatihati muda mrefu, basi hata baadhi ya silaha zikawa zinapita pita maeneo hayo na nyingine hazionekani. Tunajua maeneo ya Tanga pale kaskazini, wote tunakumbuka mambo yaliyokuwa yanatokea kwenye yale mahandaki pale. Kwa huwezi kujua sababu. Sasa kama kuna bandari bubu huko hatari. Tuliona Mwanza tulikuwa na taharuki karibu mara mbili ya watu ambao hawajulikani walitoka wapi, lakini wakatishia amani. Sasa inawezekana walipita pita kwenye bandari fulani fulani. Kwa hiyo jambo kubwa la pili ni usalama. Lakini kwenye bandari, umma wa Tanzania kupitia serikali yake tukufu umesema bandari tuangalie mambo mengine kusaidia taasisi zinazoangalia afya, mambo ya usalama kazini na zimamoto, kwa sababu utakuwa na bandari haina hata mahali ambako mtu anaweza kujistiri, lakini ikitokea pia janga la moto hakuna. Kwa hiyo hayo ni maeneo na ni kazi ambazo pia tunazifanya. Unapokuwa na bandari ambayo haijulikani una hatari hizo. Basi na mambo mengine mengi ambayo ni ya namna hiyo ambayo tunaangalia. Kwa hiyo bandari bubu ziko takriban mpaka sasa 250 na tunakamilisha uainishaji. Nini tunafanya katika kurasimisha? Kwa vile sasa hilo ni zoezi linalofanywa na serikali ya awamu ya 5 kuangalia kwa undani bandari bubu, ni zoezi jipya kwa maana hiyo. Basi tumesema tuziainishe, tuzitambue, na hiyo kazi inakaribia mwisho. Ziko chache ambazo bado, na tunadhani zinaweza zikaja kufika hata 300 tutakapokuwa tumekamilisha. Zoezi hilo linakamilika mwezi huu kuzibainisha zote, kwa sababu kama nilivyosema, wengine Inawezekana hata kutofahamu sheria wameendelea na biashara ya bandari na serikali ya kijiji naona ni halali. Kwa hiyo tumeona si busara twende tu na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tuanze kuvuruga wananchi pale. Makosa ni ya sisi wenyewe TPA, pande mwingine kama serikali, kwamba hatukufanya hivyo miaka mingi na tukawacha wananchi wakaenda kufanya biashara. Wengine ni wahalifu toka nje kama nilivyosema, lakini ndivyo ilivyokuwa. Sasa kwa sababu hili zoezi linaanza, basi hatua ya pili tunashirikisha. Hatua ya tatu sasa ya msingi, baada ya kuwa umezitambua, mmekutana na viongozi wote, mikoa, wilaya, kata na vijiji na wananchi kwa ujumla. Sasa kwa kuangalia taaluma, hali ile ya mazingira ya pale, hali ya nchi, ule wingi na ukubwa wa uchumi na sababu nyingine zozote zile pale zinaweza kuwa ni za kihistoria. Kwa mfano pale Tanga Moa, huwezi kuamua leo kwamba iwe bandari rasmi au isiwe bandari rasmi. Lazima ufanye uchambuzi, ufanye tathmini. Kwa hiyo kwa kuwa hatua ya pili ya kuelimisha sasa tuna uhakika tutakuwa tumeikamilisha kati ya mwezi Januari mpaka Machi, basi tutafuata hatua hiyo ya tathmini ili tunavyofunga mwisho wa mwaka huu wa fedha tuwe tayari tumeshakuwa na uhakika wa vigezo vyote na nini tumekiona kwa kujadiliana na wahusika wote, ni zipi ziwe bandari rasmi, ni zipi zifungwe. Nadhani mpaka tutafika mwisho wa mwaka kesho tutakuwa tumeshaikamilisha. Yako mambo mengi ambayo serikali inafanya sasa hivi, haiwezi kufanya yote kwa mara moja, na mengine yanahusisha wananchi na mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo tunadhani sasa kipindi hicho mpaka cha mwisho wa mwaka baada ya serikali, kwa sababu waziri anaweza kwa mujibu wa sheria akapandisha hadhi ya bandari au akashusha hadhi, lakini kwenye tangazo la serikali kwenye GN. Nyingi kati ya hizo zitakazorasimishwa wala hazihitaji fedha yoyote. Tunachotaka ni kuweka mtu pale kama atakuwa wa TPA, na kama bandari yenyewe itakuwa imekubalika lakini ndogo ndogo na haiwezi kulipa mtu ambaye analipwa mshahara, basi tutaingia maelewano na kijiji na halmashauri ya kijiji, nyingine halmashauri za wilaya. Kwa mujibu wa sheria, TPA inaruhusiwa kupangisha mtu yoyote akafanya biashara ya bandari mradi anazo sifa. Wote mnajua tuna hii kampuni binafsi ya TICTS, kwa mujibu wa sheria imepangishwa sehemu ya eneo la bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo si haramu eneo la Mbweni, tukasema serikali ile ya mtaa sasa wa Mbweni tumepiga hesabu hakuna mtu ambaye anaweza kafanya biashara tukajumlisha akalipwa mshahara unaozidi na gharama nyingine, basi sisi tutaweka halmashauri pale itatoza kwa sababu tunavyo vyombo vya kisasa. Serikali imepiga hatua kubwa sana ya kihistoria ya kuangalia mapato yake kwa kutumia mfumo wa lango la malipo, yani gateway, hii ni GPG, na tutakuwa na kama mnavyoona trafiki wanavyotoza barabarani. Kwa hiyo tutakuwa na vile vyombo ambavyo unaweza ukatoza. Kwa hiyo unaona. Kwa hiyo unakuwa na asilimia kwa ajili ya halmashauri ya kijiji na asilimia inaingia bandarini, na labda wenzetu wengine wa TRA na wengine watafanya hivyo.